Tumepanga, maana safari zetu hizi hasa wao maalum kwa ajili ya kwenda site kuangalia hali halisi. Tumejionea huyu bwana yuko nyuma. Mradi huu ulianza tarehe 15 mwezi wa 6 2018. Ulikuwa miaka miwili. Kwa hiyo maana yake ulipaswa kumalizika mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 14. Ni kweli kwamba kuwa survey iliyofanyika, kuna maeneo ambayo ilileta matatizo na kwa hivyo tukalazimika kuirekebisha na kuibadilisha na kumuongezea idadi ya vijiji. Lakini hiyo isingekuwa sababu ya kuchelewa. Hata hivyo, kwa kuzingatia tatizo la COVID lililojitokeza na kwa hivyo baadhi ya material yakachelewa kufika kwenye site kutoka China na maeneo mengine, tulikubali kumuongezea muda. Mara mbili ameongezewa muda, na muda wa mwisho sasa hivi ni tarehe 31 Disemba 2021 kwa hii REA mzunguko wa kwanza. Lakini bado kuna maeneo ambayo tunaona baada ya kupata ripoti kwamba tuna wasiwasi naye. Kwanza kwa sababu kipindi cha mvua kinakaribia, na kwa hivyo kuna maeneo ambayo inawezekana asiweze kumaliza kujenga miundombinu au kupeleka baadhi ya vifaa muhimu kwa ajili ya kuwasha umeme. Kuna maeneo ya Nyasa kule ambayo lazima ucross ziwa uende upande wa pili. Hajawekewa transformer mpaka leo, japo alishajenga miundombinu. Hatuone kwa nini kwa mwaka mzima isiwezekane transformer kuzipeleka huku. Hii kwa hakika ni uzembe. Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo tunaona kwamba anakwenda kwa utaratibu mno. Kwa hivyo maagizo tuliyotoa ni kwamba aongeze magenge ya kufanya kazi yawe angalau 5, lakini pia aongeze na wafanyakazi pia tena wenye ujuzi wanaojituma, ili kazi hizi ziweze kwenda haraka kabla ya mvua hazijafika pale ambako itashindikana kumalizia mradi huu. Lakini pia tumeona pia tatizo hilo limechangiwa na consultants kwa sababu hawa ndio wataalamu ambao wanasimamia miradi siku kwa siku. Wao ndio wanatakiwa watu taarifu sisi kama REA na TANESCO kwamba mkandarasi wenu kuna eneo fulani na fulani na fulani anaonekana hajitumii vizuri, tunaomba mchukue hatua hizi na hizi na hizi. Hatuna ripoti ambayo alileta rasmi kueleza matatizo ya mkandarasi. Kweli tuna zonal engineer, lakini zonal engineer anakava eneo kubwa sana, Ruvuma, Mtwara, Lindi. Kwa hivyo mzunguko wake unachukua muda mrefu kuzungukia kila siku. Lakini huyu consultant anatakiwa awe hapa muda wote. Tumeona kwamba hawana hata usafiri. Sasa ni consultant gani ambaye anasimamia mradi hana usafiri wa kumfikisha kwenye eneo linalohusika na mradi? Ni wazi kwamba hii ni udhaifu mkubwa. Kwa hivyo pia tumetoa maelekezo kwa consultant kwamba hakikishe anawapa usafiri na wawe na ofisi hapa, contact office. Sio tunapomtafuta anasema yuko Morogoro au yuko Dar es Salaam. Tunataka awe anajibu hapa, kwa sababu pia kuna mama ambayo mkuu wa mkoa anahitaji kuyapata siku hata siku. Lakini kingine ambacho tumetoa maelekezo ni kwamba atengeneze mpango wa kazi wa kila wiki, ukionesha wiki hii atafanya nini, atawasha kijiji tarehe ngapi, kijiji gani, muda gani, na huo utaratibu apeleke kwa RC, kwa DC wa wilaya anayotoa huduma, kwa mbunge wa eneo na kwa diwani wa eneo, ili watusaidie kuona kwamba je, huyu mkandarasi anakwenda vizuri. Na kwa vile amejikomiti pia kwamba kufika tarehe 31 Disemba atakuwa amekabidhi ya mwaka huu ile ya 3 round 1. Pia nimetoa maelekezo kwamba DG na mkurugenzi wetu wa ufundi hayuko hapa, kwamba watakuja watembelee hayo maeneo ya Nyasa na maeneo mengine ambayo tunaona kwamba wasipoyapa msukumo Inaweza kuchelewesha huduma kwa wananchi. Kuhusiana na huu mradi mwingine ambao tumempa na ambao kwa vile pia mkuu wa mkoa amelalamika kwamba imekuwaje tukawapa wakandarasi hawa mzunguko wa pili ambao ndo huko Songea vijijini, huko Mbinga, huko Nyasa. Kama nilivyoeleza mbele ya mkuu wa mkoa kwamba maagizo ya serikali ni kuwajenga wakandarasi wa ndani ili wapate uwezo na hatimaye hizi zabuni ziwe zinatangazwa kwa ndani tu na sio kimataifa.